Mbarikiwa na Zumaridi. Ninaomba sasa miongoni mwenu nyinyi ambao mlikuwepo siku ya Jumanne, Mfalme Zumaridi alisimama na kitu kikubwa sana, kila mmoja akabaki ameachama kwa ule ujumbe ambao aliutoa mahali hapa, kwa kile kitu alichotufundisha mahali hapa. Je, alitufundisha nini? Naomba mrejesho. Watumishi wa Mungu. Vipi? Mmesahau? Nitegemea watu 10 wangenyosha mikono hapa. Au watu 20. Mzee Ibrahim, shusha mkono wako. Barikiwa, umeongea sana. Nahitaji na wengine waongee. Naomba somo la siku ya Jumanne. Father alisema nini? Aliongea nini na roho zetu kwa habari ya somo la Jumanne? Naomba mrejeshe. Simama mtumishi wa Mungu.
Baba, siku ya Jumanne alifundisha kwamba kupitia sadaka. Unaweza kupa sadaka tu ambayo unaokuwa unaitoa, hata siku kuteleza kwa Mungu, ile sadaka ya uwezo Mungu akakumbuka ya nini kupitia ile sadaka.
Tulia hapo, hiyo ya jana. Siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne mfalme aliongea vitu vya msingi jamani. Hii inatisha kabisa. Inatisha sana. Yaani hata Zumaridi hapa akiangalia naona atasema kumbe huwa natwanga maji kwenye kinu. Kumbe huwa siongei na wanadamu ila wanaongea na makasa. Hii sasa inadhihirisha wazi kwamba kumbe baba anapozungumza mahali hapa huwa anaongea na mabodi. Roho inakuwa imeenda kufanya daiwaka, roho inakuwa imeenda kutafuta maisha, roho imekuwa inaenda sehemu mbalimbali. Yaani hii ni muonekano unaonekana hivyo. Naomba mrejesho wa somo la siku ya Jumanne. Ndio ananyoosha hivyo darasani. Mtumishi wa Mungu, inuka pale. Unanyoosha hivi. Mbona kwenye vyama vya serikali mnanyooshaga mikono?
Ainuliwe Mfalme. Watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi siku ya Jumanne alizungumza kwa habari ya vitu viwili muhimu. Cha kwanza alizungumzia habari ya pingu, na cha pili alizungumzia habari ya karama, kwamba sisi wana wa Zumaridi ambao tumekabidhiwa karama, baraka zetu zipo katika karama. Kwa hiyo sisi tujifunze namna ya kuitunza na kuipalilia karama, maana baraka zetu ziko pale. Na pia alizungumzia habari ya pingu kwamba tujiepushe na matendo yasiyompendeza Mungu, tusije tunaingia katika pingu.
Pigia makofi. Hiyo ni pointi mojawapo ambayo Mfalme Zumaridi aliweza kuisema katikati ya semina siku ya Jumanne. Ninaomba mtu mwingine anyoshe mkono juu ajibu. Kalimani yupo.
Ainuliwe Mfalme. Basi nawasalimia kwa jina la Mbarikiwa Zumaridi mamlaka hapa. Kitu ambacho alifundisha Mfalme Zumaridi siku ya Jumanne ni kwamba vitu ambavyo mimi nakumbuka ni vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza ambacho Mfalme Zumaridi alifundisha siku ya Jumanne, alizungumzia mikataba au agano juu yetu sisi, yaani vitu ambavyo tunaweza tunavyofunga agano kwa Mungu pasipo kujua sisi wala pasipo kutegemea. Ila sisi tunajua kwamba kufunga agano kwa Mfalme Zumaridi au kula kiapo hadi uandike kwenye karatasi. Kumbe kuna mambo mengine ambayo tunayafanya, kumbe yani kupitia tu kuifanya au kukiri kwamba Mfalme Zumaridi ni Mungu, tayari huo ni mkataba kwa Mungu. Kupitia kumshuhudia mtu habari njema za Mfalme Zumaridi, tayari ule ni mkataba kwa Mungu. Na vitu vingine, hata kuona maono au kujua tu ukweli na siri za Mungu, tayari huo ni mkataba kwa Mungu. Ina maana kumbe kupitia kuyajua mambo kama yale, ina maana hauwezi ukamkwepa Mungu kwamba mimi Mungu Sasa hivi yani hauwezi ukaasi, na maana ukija kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tayari yale mambo ambayo uliakiri kwa kinywa chako yanakuwa ni hukumu mbele zako. Kupitia kuona maono, ina maana siku kiasi ukatoa kwa Mungu yale maono ambayo ulionyeshwa, ukaja ukasema hapa madhabahuni hapa, yale ndo yanakuwa yanakutangulia mbele yako, inakuwa ni kifungo mbele yako, ina maana ndo yanaenda yanaenda kufanyika kuwa hukumu mbele yako. Kitu kingine ambacho Mfalme Zumaridi alifundisha, akasema kwamba hivi kama Mungu amekubali, amekujalia karama, ina maana amekujalia karama, hauwezi ukafanya mambo ya kidunia ama hawezi akakunyoshea yani akakunyoshea baraka kwa mambo ya kidunia. Ina maana itabidi tu ile karama yako ipalilie. Ina maana kumbe wewe baraka zako ziko kupitia karama yako. Ina maana wewe karama yako ndio itakuwa baraka, ndio itakayokubariki na kukufanya kwenda kuvishwa taji mbinguni. Kitu kingine ambacho alizungumzia juu ya sadaka. Amina, haleluya. Ainuwe mfalme.
Amina.
Alizungumzia juu ya sadaka. Sadaka ambazo tunakuwa tunatoa sisi hatutakiwi au hatupaswi kuwa na manunguniko ndani ya roho zetu. Kwa mfano sadaka ambazo alizungumzia, pengine sadaka ambazo anakuwa anatangaza hata kuleta hapa madhabahuni au kwa ajili ya kulisha mitume au makomando. Ina maana mtu tunakuwa na tunajihoji ndani ya roho zetu hata kuja kutoa sadaka mahali hapa. Ina maana unaanza kujihoji ndani ya roho yako kwenda kumtolea Mungu. Akazungumzia, je, kama ni hivyo Mungu ni mangapi aliyokutendea hadi unakuwa unajishawishi ndani ya roho yako kwamba sijui nitoe au sijui, yani pengine unampelekea Mungu ambako ni kadogo, wakati Mungu ndiye anayekutendea mambo makubwa. Ainuwe mfalme. Kwa akatusisitiza kwamba inatakiwa tubadilike juu ya sadaka. Ina maana sadaka ambazo tunatakiwa kumtolea Mungu ni sadaka zile ambazo za kujitoa kabisa, kwamba yani umeguswa ndani ya roho yako, unasikia tu tangazo moja kwa moja unakimbia kuja kutoa. Ndio sadaka ambazo zinahitajika kwa Mungu na kuwa manukato mbele za Mungu. Mbarikiwe.
Mpigie makofi tena. Mpigie makofi tena. Atukuzwe Zumaridi. Mmeamka? Mmeamka? Mlikuwa mmejifunika blanketi. Wote mlikuwa mmetulia. Watumishi wa Mungu, huo ndio uhalisia au mrejesho ambao Mfalme Zumaridi alitufundisha. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa umedondosha, inawezekana ulidondoshea hapo mlangoni tu ukatoka ukadondosha, au ukadondoshea humu ndani ya kanisa ukaacha kwenye kiti, alafu Filipo akakusanya kiti na yale mafundisho yote akaenda kuweka store. Amina, haleluya. Kwa hiyo Filipo kwa sababu aliyakusanya yale mafundisho akiwa ndani ya kiti, akaenda kuweka store. Kwa hiyo kupitia yale mafundisho kuweka kwenye store, na yeye analala kwenye store, kwa hiyo yote akakaa kwake. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atoe sifa Mungu chini ya jua. Hiyo ni neema pekee sana. Kutoa mrejesho kama unatiririka, unatiririka. Hiyo ni neema. Amina, haleluya. Tayari tulikuwa tumeshadondosha, tulikuwa tumeshapoteza vitu vya msingi ambavyo mfalme atufundisha kwa kweli. Siku ya Jumanne, yani hivi vitu vilikuwa ni sio vya kupoteza kwenye ufahamu. Tatizo wana wa Zumaridi huwa tunapokea, yani unakaa unapokea, yani unapokea, unapokea, unapokea. Hapo kishanyanyuka tu ile mfalme anasema haya wanangu, Mungu azumaji watangulie, sijui nini na nini. Hapo hapo yani unaponyanyuka tu hivi unasema sasa wewe kaa hapa hapa, mimi nitakuja nikupite nikuchukue siku nyingine. Yani hiyo ndio tulionayo kubwa. Yani sio kwamba tunaandika hapa kwenye vibao vya roho, hamna. Huwa tuna tabia ya kuacha kwa kweli masomo kama haya ambayo Mfalme Zumaridi anatufundisha watumishi wa Mungu, sio ya kusahau au ya kuyadondosha watumishi wa Baba. Ni vitu ambavyo ni vya kushika, kwa sababu kumbe sasa ina maana kwamba hakukuwa na tafakari kabisa. Ina maana ili somo Mfalme Zumaridi alipolifundisha Jumanne, tuliishia tu kustaajabu, kushangaa, tukasikiliza, alafu tukaachia hapo hapo. Ina maana hatukutafakari hata tulipoenda majumbani. Hiyo ndio maana yake kabisa. Kwa sababu kama ungetafakari 4, ina maana leo usingeshindwa kujibu. Amina, haleluya. Ungetafakari kwa habari ya nani, kwa habari ya karama uliokabidhiwa na Mfalme Zumaridi, kwamba karama hiyo imefanyika kuwa pingu kwako. Ina maana ungejibu, ina maana ilikuwa ndani ya fahamu zako. Ina maana kwamba kwa sababu ya kushindwa kujibu, ina maana sasa alikuwa ndani ya fahamu, au kupitia kwamba hivi, yani Mungu wa Zumaridi anatutabiria uzima, anapangua mauti, anapangua magonjwa. Hakuna siku tunasema kwamba tunaleta sadaka shukrani mbele za Mungu kwa sababu ameweza kupangua mauti iliyokuwa mbele yangu. Tumekuwa watu ambao tunasema tu amina baba, amina. Tunaona kwamba Zumaridi ni wajibu wake kututendea hayo kwa sababu sio ni wanaye. Ina maana tukawa tumeachia pale. Lakini tungekaa tukatafakari kabisa kwamba ni kweli, je, tunamtendea Mungu haki, Mungu wa Zumaridi? Mungu ambaye anakuwa anayafunua mambo makubwa katikati ya madhabahu siku ya Ijumaa. Tofauti hata na siku ya Ijumaa, hata siku yoyote ikimpendeza, anaweza akakuita mahali hapa, akaona kitu mbele yako, na kisha Zumaridi akakipangua kile kitu na sikitokee kwako. Akasema kwamba je, umeshakuwa na wepesi kama jinsi unavyoweza kuwa na wepesi katika kuja kutabiriwa? Akatufundisha kwamba tumekuwa na wepesi mkubwa sana kwa habari ya kutabiriwa. Tunaposikia kwamba leo ni siku ya kutabiriwa, ni siku ya mkono, tunasimama kwa kasi ya ajabu, tunasongamana kwa kasi ya ajabu. Tofauti na pale unapoambiwa sasa leo siku hii ni siku ambayo tunatoa sadaka kwa habari ya kualisha mtume. Akafundisha kwamba tunakuwa tunainama chini na kuanza kutazamana, au unaangalia chini moja kwa moja, hutaki kuinua hata uso wako Mungu akakuona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameongelea eneo la sadaka. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ameongelea eneo la sadaka. Kwa hiyo Mungu akatushangaa, akasema nawashangaa sana nyinyi wanangu, kwamba mimi Mungu mambo ambayo nayapangua kwenu ni makubwa sana, kiasi kwamba huwezi ukashindwa kumtolea Mungu hata gunia moja la mchele kwa kile kitu ambacho Mungu amekipangua kwako. Umetabiaga kwamba umeonwa kuna ajali mbele yako, ajali mbaya. Hata hakuna ajali nzuri, hata kama ukivunjika mkono ni ajali mbaya. Amina, haleluya. Hata ukitoka jicho kabaki na moja ni ajali mbaya. Mungu akaliona hilo mahali hapa, akakuita na kisha akaja kuvunja hicho kitu, akasema ya kwamba je, umeshakuja na shukrani mbele za Mungu? Kwa sababu kama ungetolewa jicho, yamkini ungeenda mpaka India kuwekewa jicho la kondoo. Je, gharama ya hilo jicho la kondoo ni kiasi gani? Unakuta kwamba ni pesa nyingi sana. Au umevunjika mguu, umekatwa mguu, unataka kuwekewa mguu wa bandia. Je, huo mguu wa bandia una gharama kiasi gani? Lakini mimi Mungu nimepangua, nimevunja kabisa huo mpango ambao shetani alikuwa ameupanga juu yako. Na kisha sasa hivi unatembea kwa miguu yako na una uzima kila kitu. Kwa hiyo akatufundisha kwa habari ya kumtolea Mungu sadaka, kwa habari ya kuwa kwamba tunapaswa kabisa tuwe watu ambao tunaufahamu wa kimungu na tutambue na tusione ya kwamba Mungu ni wajibu wake. Amina, haleluya. Unajua mambo mengi, yani unakuwa unaona kwamba ni wajibu wake Mungu kutulinda. Nilikuwa naona mkiwa na mabaya tu mbele yenu, na mimi Mungu nilikuwa nayapangua yote na kuyavunja. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na mtu ambaye anakaidi, labda ambaye haamini, kile kitu kinamkuta, kwa sababu aliyeongea ni Mungu. Mungu anakuambia kwamba kuna tatizo hili na hili liko mbele yako. Anapokutabiria hapa, pengine ndani ya roho yako unabisha, unakataa. Kwa hiyo kile kitu kinakukuta, lakini ukiamini na kusadiki akavunja, kile kitu hakikukuti. Kwa hiyo akasema ya kwamba tunapaswa kabisa tujifunze, watumishi wa Mungu, na tuelewe kabisa kwamba tunapaswa tutambue mambo haya kweli kabisa. Tusiwe wepesi wa kupokea, bali tuwe wepesi wa kutoa pia. Amina, haleluya. Tuwe wepesi wa kutoa. Ni kwamba watumishi wa Mungu au Mfalme Zumaridi, kwa jinsi ambavyo tangu ameanza ratiba ya mkono, ina maana kwamba asingekuwa anatangaza kwa habari ya chakula cha mitume hapa, ina maana store zote zingekuwa zimejaa, kwa sababu ukichukua tathmini ya matukio au ya vitu ambavyo Zumaridi ameshakuvunjia ni vingi, kiasi.
Vile vitu vingefika kwako, ingekugharimu gharama kubwa sana. Lakini pia anakuambia sitaki kanzu yako yote, nahitaji unipe shukrani yako tu kidogo, mimi Mungu kwa kile ambacho nimekutendea. Kwa hiyo alikazia sana juu ya hilo jambo na akakazia sana na akasema ya kwamba sisi hatujui kumchokonoa Mungu, hatujui kumtomasa Mungu. Kumbe tunapozidi kumtomasa Mungu kwa njia ya kumtolea shukrani, ina maana kuna mambo makubwa na magumu ambayo anaweza kuyafunua kwetu sisi. Lakini kwa sababu sisi hatuna shukrani mbele zake, ndipo pale unakuta kwamba anafunua mambo tu baadhi, lakini kuna mambo makubwa ambayo yamestirika, ambayo yako sirini, ambayo yanakukabili wewe, yako mbele yako, na Mungu anatakiwa yafunue. Kwa hiyo akasema kwamba kupitia kutoa sadaka, unapokuwa unamtolea Mungu sadaka, unatoa sadaka ya bila manunguniko, unatoa sadaka ya upendo kabisa mbele za Mungu, kwamba Mungu wa Zumaridi, ninakushukuru Baba, leo mwanangu angekuwa maiti, leo mwanangu ningekuwa nimezika, leo mwanangu angekuwa sijui yukoje, leo mwanangu angekuwa hivi. Unakuja na shukrani, maana Mungu unazidi kumshawishi kufunua mambo makubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo siku ya Jumanne akawa ametufungua fahamu katika eneo hilo hapo. Lakini ajabu kwamba nimekuja kuuliza tuliofunguliwa fahamu, tumebainika kwamba kumbe tulikuwa hatujafunguliwa, bali tulikuwepo tu mahali hapo kwa sababu tumeshindwa kutoa mrejesho. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Shetani vitu vya msingi ndivyo huwa anabeba. Anakuachia kile kibaya. Kwa mfano hapa Dorikasi nikaongea tu pointi moja katika 99. Nikaongea hiyo moja tu ambayo unaiona kwamba iko kona. Hiyo ndio utatembea nayo miaka yote. Lakini nikikuuliza ile 99 yote niliongea mazuri, hutaniambia hata moja. Utasema Dorikasi hapo kachemsha naye. Ah, kachemsha. Huwezi kaongea hivyo bwana. Kaongea nini? Ah, amesema hivi na hivi. Ukimuuliza ile 99 niliongea ya msingi, si analo hata moja? Jibu ni kwamba hana. Kwa hiyo shetani yale mazuri yote anakamata, anakuachia ile bovu, ndio unatembea nalo sasa. Unatembea nalo wakati halina faida yoyote. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Kwa ukweli tunapaswa kuwa makini sana kwa habari ya kushika mafundisho na kuyazingatia. Kushika mafundisho na kuyazingatia na kutafakari. Tofauti na hapo tutakuwa watu tulio, yani ambao tumedumaa katika roho. Kwa sababu tunafundishwa, kumbe tunatoa macho, tunasikiliza na kisha hakuna kitu ambacho tumepokea. Amina, haleluya. Atukuzwe Mfalme. Kwa sababu mahali hapa tunakuja tunapokea elimu ya roho ili tuzidi kukua kiroho, tuzidi kuimarika kiroho, tuwe watu wa ajabu katika ulimwengu huu, tutishe katika ulimwengu huu kupitia nini? Kupitia mafundisho ambayo Zumaridi anatufundisha mahali hapa, watumishi wa Baba. Amen. Imetia aibu. Imetia aibu sana. Somo lilikuwa ni zito, lilikuwa linatikisa mpaka roho. Mpaka roho ilikuwa inatikisa. Lakini tumeshindwa. Mtumishi wa Mungu Filipo ametukomboa, akatufungua. Ina maana tulikuwa tumepoteza kabisa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na ni siku ya Jumanne tu, leo ni Alhamisi. Ina maana imepita siku moja tu. Amina, haleluya. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nikikuuliza wiki iliyopita alifundisha nini? Hakuna mtu wa kujibu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Watumishi wa Mungu kabisa, tutakuja tuchekwe. Tutachekwa kabisa na Mungu. Mungu atatucheka. Kwa sababu anapokuwa anatoa vitu kama hivi, kwanza anataka tugeuke, pili tu, yani tubadilike na kisha tuchukue hatua. Siamini kabisa kwamba unaweza ukachukua hatua kama kitu hujakishika. Amina, haleluya. Siamini kabisa kwamba unaweza ukachukua hatua kama kitu kikumbuki. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Amina, haleluya. Huwezi ukachukua hatua wakati kitu umekisahau. Yaani hakimo kabisa, unasubiria kwamba leo tena upokee kingine kipya. Kile cha juzi haujui hata kilipo. Cha jana haujui hata kilipo. Cha jana haujui kilipo. Ila leo tena umekaa already kusubiri cha leo. Special original. Lakini nikikuuliza cha jana hujui kilipo.
Haleluya. Amina, haleluya. Tunapaswa wana wa Zumaridi tuwe na uelewa wa kimungu. Sisi ni watoto wa mfalme na tunapewa vitu hivi vya msingi ili kwamba imani zetu ziwe imani zenye nguvu, ili tusiweze kuyumbishwa wala kutetereshwa. Maana unapokuwa unafundishwa kwa habari ya sadaka, ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana, tofauti na jinsi ambavyo unafikiria wewe katika eneo la sadaka. Mrefu sana umepita, lakini ni kweli hakuna mtu ambaye amesimama. Hata kama umetoa shukrani, basi umetoa kwa neema ya Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tujifunze kabisa watumishi wa Mungu kurudisha shukrani mbele za Mungu kwa yale yote ambayo Mungu anakuwa anayafunua juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, juu ya ndugu zetu, juu ya watoto wetu. Na sasa hivi watumishi wa Baba niwaambie kwamba mamlaka ya Mungu chini ya jua inatenda kwa kasi ya ajabu. Mwaka 2017 ni mwaka wa kujitukuza Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Zumaridi Mungu chini ya jua inatenda kwa namna ya tofauti sana kuzidi mwaka uliopita. Unaweza kuona tofauti na ajabu. Sasa hivi mamlaka ya mfalme jinsi ambavyo inatembea, kiukweli hata mimi sijawahi kuona. Mpaka ndani ya roho yangu natetemeka, naogopa, naogopa jinsi mamlaka inavyotenda kazi, jinsi unabii unavyotembea katikati ya madhabahu. Mimi nakwambia tutakuja kulaumiana hapo mbele endapo tutaendelea kuzikumbatia roho za Tomaso katikati yetu. Yaani ninaposema roho ya Tomaso, wewe mgeni usielewa, ni kwamba roho ya kutokuamini, hiyo ndio roho ya Tomaso. Kama hutakuwa na, yani hutaamini maneno ayanenayo Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi katika miaka hii, katika siku hizi hapa, mtumishi wa Baba, utakuja ulie, kwa sababu kitu ambacho anakisema kinatokea. Akikwambia kuna hiki na hiki kipo, unaweza ukajiona kwamba hivi anapotamka kwa wakati wapo, unajiona kwamba uko katika hali nzuri kabisa, wala hauna shida yote kwenye mwili wako, ukachukulia, yani ukachukulia kawaida na kusiaki ndani ya roho yako kwamba mbona mimi niko shwari, mbona mimi bana, mbona mimi niko mzima. Kumbe tayari yeye Mungu ameona mbele yako, ameona kitu kinachokuja mbele yako. Kwa hiyo ukaacha kupokea ule ujumbe kwa kumaanisha na kwa kuamini ndani ya roho yako, na kisha Mfalme Zumaridi akakivunja kikapigwa mbali. Kwa hiyo unapoacha kusadiki na kuamini, ina maana kile kitu kinakukuta, watumishi wa Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na sisi mara nyingi tunawindwa na nguvu za giza, kwa sababu tumetoka kwa shetani, tumemkimbia shetani, tumekuja katika neema ya Mungu, na yeye hatoki kutufuatilia, lazima yake aendelee kutufuatilia, lakini kwa sababu tunaye Baba mwenye nguvu, ndipo pale anapokuwa anafunuliwa mambo yake. Sasa kama wewe umekaa hapa bado una roho ya kutokuamini amini Mungu wa Zumaridi, humsadiki, humwamini kile kitu anasema, unaona kwamba ni upuuzi, unaona kwamba ni usanii, unaona kwamba ni uzushi, basi mtumishi wa Mungu kwa kweli yatakapokukuta usije ukanungunika. Amina, haleluya. Mimi naogopa sana mamlaka inayotenda kazi sasa hivi. Ninaogopa sana. Na nimwambia Baba nisaidie kabisa, tutolee roho za Tomaso, kwa sababu tukiwa na maroho ya Tomaso tutaangamia, tutaisha vibaya mno, shetani atatumaliza. Tunapaswa tuwe yani watu wenye kuamini asilimia zote, na kila neno alitamkalo Mungu ndani ya kifua cha mfalme libebe na ulisadiki. Kuja mfalme Zumaridi, libebe na uliamini kabisa, usiliachie hewani. Ijumaa ya wiki hii amesema kwamba Ijumaa ya wiki hii anatoa utabiri wa mafanikio na baraka. Si mwanadamu asemaye, bali ni Mungu ndani yake. Kwa hiyo wewe hupasi kuja kwa kawaida na kwa mazoea mbele za Mungu. Sio Kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo tamko analotamka kwako, jua kwamba linafika. Amina, haleluya. Anapokutabiria mafanikio, anapokutabiria uzima, anapokutabiria baraka, jua kwamba lile tamko haliendi bure. Lazima yake linatimia lile tamko kwako. Kwa hiyo unapaswa wewe na mimi uje na shauku kubwa mahali hapa. Amina, haleluya. Ili tamko la Mungu lisikupite, mtumishi wa Baba. Amina, haleluya. Tamko la Mungu lisikupite. Uje katika roho, uje umejiandaa, uje umejitakasa, uje ukiwa msafi na ukiwa na shauku kubwa ndani ya roho yako. Ibada inaanza saa 8:30 siku ya kesho, kwa sababu ratiba ni ndefu. Kwa hiyo unapaswa kabisa unakuja mapema, unakaa mahali hapo, unatuliza ufahamu mbele za Mungu, ili kwamba Mungu wa Zumaridi asikupite, ili kwamba Mungu wa Zumaridi akuguse. Na pia unapokuja usisahau kuja na sadaka yako katika mkono wako. Amina, haleluya. Unakuja na sadaka katika mkono wako ambao Mungu amekukirimia, amekujalia, unakuja nayo, mtumishi wa Baba. Amina, haleluya. Tujifunze kwa kweli kumtolea Mungu, watumishi wa Mungu. Kuna siri kubwa katika kumtolea Mungu. Kuna siri kubwa ndani ya sadaka. Endapo tutafunguka katika eneo la sadaka, hakika tutamwona Mungu kwa kasi ya ajabu. Tutamwona Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Mfalme siku ya Jumanne ametembelea kwa habari ya sadaka, na pia jana amegusia habari ya sadaka, kwamba umuhimu wa sadaka au thamani wa sadaka. Unapokuwa umejijengea kumtolea Mungu, hakika Mungu wa Zumaridi ataonekana waziwazi kwako. Utamuona kwa kiwango cha juu sana, watumishi wa Mungu. Kumbe vitu vingine vinashindwa kutendeka kwetu, yamkini kwa sababu sisi sio wepesi ndani yetu kwa kumtolea Mungu, kitu ambacho mimi nimejifunza kuanzia siku ya Jumanne, kwa sababu mfalme aliposema ya kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu anahitaji avifunue kwetu, lakini kwa sababu sisi tumekuwa sio watu wa kumshawishi Mungu, kwa hiyo Mungu unakuta anafunua vichache tu baadhi. Kwa hiyo watumishi wa Baba, tunapaswa tugeuke na tubadilike kupitia mafundisho ya siku ya Jumanne na pia siku ya jana Jumatano. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wa maagano makubwa. Basi niseme ya kwamba siku ya jana Father alizungumza nini? Alitufundisha nini? Siku ya jana alitufundisha nini? Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Siku ya jana Mfalme Zumaridi alifundisha nini? Abigaili sio.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme. Siku ya jana Mfalme Zumaridi alisimamia juu ya sadaka na imani. Akasema kwamba kuwa ukiwa na imani, ina maana Mungu anaangalia imani yetu ili aweze kutendea sisi. Kwa hiyo bila kuwa na imani, yeye hawezi akapenyeza kitu chake kwa sababu hujamwamini. Hivyo akasisitiza kwamba tuwe na imani na tutoe sadaka ili kusudi kuweza kujiungamanisha na Mungu. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi.
Amina, mpigie makofi mtumishi wa Mungu. Amen, barikiwe. Ninaomba tena mtu mwingine anyoshe mkono aseme juu ya ibada ya jana. Unakumbuka? Aya, simama useme.
Mfalme.
Geuka huko.
Habari najua. Siku ya jana nakumbuka Mfalme Zumaridi alisema ya kwamba hivi sadaka yako si unayoitoa wewe kwa roho moja, yani kwa roho safi. Ukitoka roho safi, si hata kama ukiwa yani umeasi, lakini kwa kutumia ile sadaka yako itakurudisha, kwa maana ulikuwa unatoa sadaka kwa roho moja. Mimi ndio hayo ninakumbuka siku ya jana.
Barikiwe. Mpigie makofi. Atukuzwe Zumaridi. Naomba mtu Mwingine tena anyoshe mkono aseme kile kitu ambacho Mfalme Zumaridi alifundisha. Ehe, Mama Eliza.
Mfalme, watumishi wa Mungu.
Sauti.
Mfalme Zumaridi jana alisisitiza kwa habari, akatufundisha hivi tuwe wajanja, tufunge maagano na mfalme kila mmoja mmoja kwa kadiri utakavyobarikiwa. Yaani ujipangie, kama nitaweza kutoa kila mwezi 5,000 nikatoe, yaani inakuwa ni agano bila kuacha, maana yeye anajua. Sio, alisisitiza kwa habari tufunge agano na yeye kwa habari ya kutolea, maana sadaka ndiyo kiungo kikubwa katika imani yetu.
Pigie makofi mzee wa kanisa. Amina, ubarikiwe. Mwingine. Ehe, Diana.
Atukuzwe mfalme.
Amen.
Jana mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi alitufundisha kwa habari ya kutoa sadaka, na akasema kupitia sadaka yako unayetoa shilingi 1000 ukitoa katika roho Mungu afanye atakugusa.
Geuka huko. Geuka huko.
Na chengine alichosema, kama mimi kwa mfano sina kipato cha kufanya cha kupata au kujitolea kwa Mungu. Kwa mfano alitolea kwa mtumishi wa Mungu wa Miriam, yeye alijitoa kwa habari ya nini ya kusafisha viti na kufagia nini kanisa zima. Kama mimi sina sadaka ya kutoa au kala agano na Mungu, kasi mimi Mungu naamua nitakuwa nakuoshea viti au nitakuwa nafagia kanisa kila siku, tunafagia nalimwagia kanisa nini maji. Kupitia ile sadaka yako Mungu ataiona kule mbinguni na atafanyaje, atakugusa.
Amina, mpigie makofi Diana. Mwingine. Upande huku. Waheshimiwa. Pande hii hapa waheshimiwa. Changia tu. Simama mtumishi wa Baba.
Kuja mfalme.
Amen.
Jana mfalme aliongea kwanza, alianza na imani kwa sababu alikuta mtumishi wa Mungu. Yule mzee wa kanisa anaongea juu ya imani, juu ya kumwamini mfalme kwa kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo baada ya kuingia alianzia hapo, akakazia kwamba basi kila kitu ili utendewe lazima kwanza umwamini yeye, kwamba kile anachokutamkia au vile tunavyoviona sisi mbele ya madhabahu ni kweli, ili kusudi basi kile ambacho amekusudia juu yetu kitimie. Aliongea kwa muda mrefu juu ya imani, lakini baadaye alihamia juu ya utoaji wa sadaka au kujitoa, kwamba basi sadaka inamfanya mtu anamkaribia Mungu au Mungu anamsogelea, ili kusudi mtu amsogelee Mungu kwa kasi ya ajabu au kwa ukaribu, inabidi uwe na roho ya kujitoa kwa chochote bila kuchagua kwamba unamtolea nini. Sio kwamba labda mpaka uwe na pesa kubwa, unaweza kuwa na chochote hata 500, lakini kwa sababu Mungu amekuona kwamba una 500, ukitoa katika roho, yeye anakutazama na kutendea. Vile vile kupitia sadaka hiyo hiyo akasema kwamba mimi naweza nikatafuta kitu cha kuweza kujiungamanisha na Mungu, kwamba chochote kile ambacho kitanifanya mimi kwamba nimkaribie Mungu hasa karibu, kwamba labda mimi sina pesa au basi nina pesa, ile pesa inaweza ikanifanya nikajiungamanisha na Mungu kwamba mimi nitakuwa nakutolea kupitia hiki kitu na Mungu nikumbuke. Kwa hiyo ukawa wewe kazi yako labda ni kama ni kumvalisha mtu mmoja au labda mtumishi yoyote unahisi kwamba mimi nitaanza kumtumikia Mungu kupitia huyu, niwe namvisha ili kusudi tu huduma yake isogee mbele, Mungu aendelee kumtendea. Basi akasema kwa jinsi utakavyokuwa unajitoa kwa ajili ya kutoa kitu fulani ili Mungu akutendee, Mungu anaweza akakuepusha na mambo ambayo shetani amepanga. Aidha basi shetani kapanga chochote juu yako kupitia ile sadaka au kujitoa kwako katika roho, basi ataweza kuwafunulia watu kwamba huyu kuna tatizo fulani linataka kutokea juu yako. Basi Mungu anaonyesha watu, unaketishwa au basi unaambiwa kuhusiana na lile jambo, unashtuka, unajua kabisa kweli ni huyu Mungu amesema. Lakini kutokana na wewe jinsi utakavyokuwa umejiungamanisha na kumsogelea Mungu kutokana na kile unachokitoa. Akasema tutafute kitu chochote, hata kama ni kuosha viti, kufagia kanisa au yaani jambo lolote, hata kama labda kufanya usafi eneo hili, kwamba mimi nitakuwa nafanya usafi eneo hili, sitaki majani yatokee hapa. Kwa kupitia hilo Mungu anakuwa anakutazama kwamba huyu tayari ameshafunga agano na mimi kwa ajili ya kutengeneza, kusafisha eneo langu la kanisani. Kwa kupitia kusafisha pale, basi Mungu anatenda kitu kingine ambacho wewe hukukitegemea kwamba atakitenda kupitia hicho ambacho wewe unakifanya.
Amina. Pigia makofi mtumishi wa Mungu. Umetoa mrejesho mzuri, wote mmejibu vizuri, wote mliojibu mmejibu vizuri, watumishi wa Mungu. Amina. Kwa hiyo tuko katika eneo hilo la sadaka, watumishi wa Mungu, kwamba umuhimu wa sadaka kwa mtumishi wa Mungu au kwa Mkristo aliyemwamini Mungu wa Zumaridi. Kumbe kuna umuhimu sana kumtolea Mungu sadaka. Na pia jana Mfalme Zumaridi alitufundisha kwamba unaweza ukawa huna pesa, lakini pia ukafanya kitu mbele za Mungu ambacho kitu hicho kikawa ni sadaka mbele za Mungu. Akatoa mifano mingi sana kwa habari ya sadaka, kwamba jinsi gani sadaka inaweza kukutenga na mabaya, jinsi gani sadaka inaweza kukukomboa, jinsi gani sadaka inaweza kukusogeza mbele za Mungu, na jinsi gani sadaka ambavyo yani inaweza kufanyika kuwa ulinzi kwako. Kwa hiyo alitufundisha kitu kama hicho au vitu kama hivyo vya msingi sana, na pia hata vitu hivyo tunapaswa tuvizingatie, kwa sababu kila inapoitwa leo Mfalme Zumaridi anatupa mbinu za kuweza kumkaribia Mungu. Hiyo ni mbinu mojawapo tena ambayo jana alitupa ya kuweza kumkaribia Mungu. Pia siku ya Jumanne alitupa tena mbinu ya kuweza kumkaribia Mungu. Kwa hiyo kila inapoitwa leo anatupa mbinu za kuweza kumkaribia Mungu na Mungu atukaribie sisi. Kwa hiyo siku ya jana na siku ya Jumanne aliongelea katika eneo la sadaka, alitembelea katika eneo la sadaka na akatoa mifano mbalimbali kwa eneo la sadaka, jinsi ambavyo watu walipomuona Mungu, walipokuwa wanamtolea Mungu, labda kama jinsi alivyosema mtumishi wa Mungu Meshaki kwamba unafunga agano na Mungu kwamba mimi Baba nitakuwa ninasafisha katika maeneo ya kanisa, unafunga agano na Mungu. Kwa hiyo akatufundisha kwamba kupitia agano hilo pale unapofunga agano na Mungu, ina maana hata shetani anapoinuka kwa habari ya kuweza kushambulia wewe na kukutoa katika imani ya Mungu, ina maana Mungu wa Zumaridi anasimama anaangalia ile agano lake uliolifunga pamoja naye na kulitimiza, na kisha anampiga shetani anakuachia. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya kujitoa mbele za Mungu. Kwa hiyo si katika eneo la sadaka tu, kuna namna nyingi za kumgusa Mungu. Amina, haleluya. Akanitolea mfano hata mimi kwamba jinsi gani ambavyo nilivyoenda kinyume na Mungu, na pia kupitia sadaka na pia kupitia maombi, kwa sababu niliomba na Mfalme Zumaridi takribani miaka 3 katika kipindi hicho. Lakini shetani aliponivamia na kutaka kuning'oa katika neema ya Mungu, katika imani ya Mungu wa kweli, Mfalme Zumaridi nilimwendea nikamwambia, Mfalme Baba, naomba unisaidie, maana tayari nimebanwa, nimekamatwa. Kumbuka nimesimama mbele zako miaka 3 napigania kazi yako. Hivyo Baba, na mimi naomba unitazame, unikumbuke leo, unisaidie hapo, niokoe, maana tayari nimeshakamatwa. Shetani ameshanikamata kabisa na niko katika himaya yake. Hivi ninavyoongea na wewe, niko katika himaya ya shetani kabisa. Kwa hiyo Baba, ninaomba ukumbuke ile miaka 3 niliyojitoa kwa uaminifu kwako katika eneo la maombi, nikiwa naombea kazi yako, nikiwa naombea kanisa, nikiwa naombea watu wafunguliwe, nikiwa naombea dunia kwa ujumla. Baba, naomba utazame pale. Kweli watumishi wa Mungu, Mungu wa Zumaridi alichokifundisha jana ni kweli kabisa. Aliniambia, sawa mwanangu. Alikuja hapa kanisani, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, niliongea naye kama sio Ijumaa, Jumamosi. Alikuja hapa mbele ya kanisa akawatangazia kanisa lote, akawatangazia vikundi vyote vya waombaji, akawaambia watumishi wa Mungu na watangazia, mumuombee Mama Petro wakati anaitwa Mama Joshua, maana tayari shetani ameshamkamata na yuko katika himaya yake. Hivyo tumuombee kwa Mungu wa Zumaridi ili kwamba aweze kumtoa kule na amrudishe katika neema yake tena. Kwa hiyo kupitia yale maombi nilipokuwa najitoa mbele za Mungu kwa uaminifu, bila kinyongo, bila manunguniko, nikawa najitoa kwa habari ya maombi, kwa habari ya kubeba kazi, kwa habari ya kuombea watumishi, kwa habari ya kuombea yani watu wote, dunia yote kwa ujumla. Mungu wa Zumaridi akatazama pale, akanitoa katika himaya ya shetani, akanirudisha katika mkono wake. Amina. Watukufu wa Mfalme Zumaridi. Hiyo ndio ambayo mimi na hiyo naweza nikaisema kwa sababu ile ya sadaka ni Ibrahimu mara nyingi, lakini mimi katika eneo yani kwa nguvu zangu, yani najitoa katika eneo la mimi kama mimi katika nguvu zangu mimi mwenyewe, sina biashara, sina nini, najitoa Baba kuomba Ajili kazi yako iende mbele, watumishi wako wainuliwe, watumie watumishi wako. Tulikuwa tunaomba sana na bibi wa mataifa, nakumbuka tukiwa na mfalme Zumaridi, tukaa tunawaombea watumishi, Mungu awapandishe, awatumie kwa kasi ya ajabu. Tukaa tunaomba Mungu, leta watu, okoa watu, walete watu wakombolewe Baba. Tunamwombea mfalme Zumaridi, Baba muinue, mpandishe, mtumie kwa kasi ya ajabu, dunia ishangae. Kwa hiyo tukawa tunaomba, tunaomba. Mungu wa Zumaridi alitazama lile agano ambalo nililifunga baina yake na mimi, na kisha akanisaidia, akanirudisha katika neema yake, na mpaka leo nipo. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Kwa hiyo hiyo ni nani? Faida ya kujitoa mbele za Mungu, au faida ya kuweka agano na Mungu, au kufunga mkataba na Mungu. Na pia alitufundisha jana kwamba unapofunga mkataba hupaswi kutengua. Kwamba kama umefunga mkataba wa kumtumikia Mungu basi na umtumikie. Kama umefunga mkataba wa kupanga viti ndani ya kanisa, basi unapaswa upange viti ndani ya kanisa. Kama umefunga mkataba wa kufua labda mapambo na kupamba hapa madhabahuni, basi na iwe hivyo. Unaweka agano na Mungu. Au unaweza ukaweka agano kwamba mimi kama jinsi alivyofundisha baba kwamba kila mwezi nitakuwa nafanya hivi kwa habari ya chakula cha mahali hapa cha wanakambi wote wanaokaa hapa. Nitakuwa natoa labda kilo 20 za mchele au kilo ngapi za maharage au mahindi kiasi gani. Unaweka agano na Mungu, ina maana kupitia kweli sadaka yako hiyo ambayo unaitoa, Mungu anaitazama sana. Mimi baba alipozungumza hapa nilikumbuka kitu kikubwa sana siku ya jana. Nikasema kweli baba, kweli kabisa, kwa sababu nilijiuliza ya kwamba walikuwepo watu ambao walikuwa wakubwa kiroho au wana karama kubwa kunizidi hata mimi, watumishi wa Mungu. Walikuwa wako juu sana, walikuwa juu sana. Lakini nikajiuliza kwa nini Mungu hawakuwaona? Kwa nini mimi nilipoenda kinyume na Mungu, Mungu alimwaga maono karibia kanisa lote. Kila mtu anakuona, mwingine anakuona uko uchi, mwingine anakuona umevaa madaso, mwingine anakuona uko kuzimu kabisa unaimba kule, mwingine anakuona yani wewe ni kichaa, mwingine anakuona yani umepigwa vibaya na Mungu. Unaona? Yanakuja maono yanamiminika kama maji. Mfalme leo tumemwona Dorcas yuko uchi. Na mimi sasa akiniita, kwa sababu nilikuwa nahitaji msaada watumishi wa Mungu. Nikwambia hata wewe mtumishi wa Mungu uliyeketi mahali hapa, hata kama utaletewa maono uko uchi, usiseme kwamba mimi, usiseme. Amina, haleluya. Wewe sio Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Nimemwona Dorcas yuko uchi. Baba niko uchi kabisa. Na ndivyo nilivyo na ni kweli. Amina, haleluya. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Na ni kweli ndivyo nilivyo. Sina hata chembe ya utukufu hata kidogo. Mimi mwenyewe nilikuwa najiona mimi mwenyewe hata kuomba hata dakika 5 nilikuwa siwezi. Nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote cha kimungu. Nilikuwa sina ujasiri wa kupanda kwenye hii madhabahu hata kidogo. Pamoja na kuimba sifa na kuomba kwangu, nilikuwa siwezi kukanyaga hii madhabahu. Nilikuwa nakaa huko nyuma. Nikija niko kopo kasha, roho haipo, yani nimeshashuka kule chini, nakaa kule nyuma. Sina hamu, yani sina kitu chochote. Amina, haleluya. Lakini nikajiuliza, Mungu wa Zumaridi, hivi mimi ni nani hata leo unaweza kunifunua ndani ya kanisa? Mimi ni nani unanirudia kwa kiasi hiki hapa? Kwa sababu wapo watu walikuwa wanamuona Mungu kwa macho live, lakini Mungu hakuweza kuwarudisha. Amina, haleluya. Wapo watu walikuwa wanashukiwa na Mungu, wanaganda na ardhi, mkija hata watu 20 hamumtoi pale chini. Anagandishwa sumaku ya hatari, Mungu anamgandisha pale na ardhi, lakini leo hawapo hapa. Leo mimi ni nani? Niko bado hapa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Wapo watu ambao walikuwa wanatumika kwa kasi ya ajabu, nikijilinganisha niko mbali sana. Lakini kwa nini? Ni neema ya mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ni kwa neema ya mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini.